Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Historia inapata ya kuyasimulia daima. Baada ya Tanzania kumpoteza kiongozi wao mpendwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais ambaye alibeba maono ya Tanzania ya kesho kama ambavyo alikuwa akijipambanua katika hotuba zake. Kalamu yangu leo ikaona ijaribu kuangazia walau kuwafahamu wanawake ambao walipata nafasi ya kuwa marais katika bara la Afrika. Kutoka nchini Liberia yupo Ellen Johnson Sirleaf. Mwanamama huyo ambaye ni mwanasiasa na mchumi ndiye aliweka rekodi ya kuwa mwanamke wa kwanza barani Afrika kuwa rais wa kuchaguliwa. Aliweza kuchaguliwa kuwa rais Liberia mnamo mwaka 2006 mpaka mwaka 2018. Bi Ellen ambaye amezaliwa katika mkoa wa Monrovia huko nchini Liberia, historia yake katika siasa siyo haba, kwani mnamo mwaka 1972 hadi mwaka 1973 alikuwa naibu waziri wa Wizara ya Uchumi, na mnamo mwaka 1980 mpaka mwaka 1985 alijulikana kwa uadilifu wake na alikuwa na kipato binafsi, lakini alichukiwa. Na historia bado inataja kuwa mwanamama huyo aliwahi kuhukumiwa miaka 10 jela, lakini alitumikia kwa muda mfupi. Bi Ellen alikuwa shujaa kweli kweli, kwani mnamo mwaka 2017 alishinda tuzo ya uongozi bora barani Afrika. Wa pili ni Joyce Banda. Alipata nafasi ya kuwa mwanamke wa kwanza kuwa rais wa nchini Malawi na wa pili barani Afrika, ambapo alichukua nafasi hii baada ya rais wa Malawi Bingu wa Mutharika kufariki. Banda alipata nafasi hii akiwa na umri wa miaka 61 na kuwa mwanamke wa kwanza kusini mwa Afrika kuwa rais mwanamke. Historia yake katika uongozi si haba. Pia anatajwa kuwa mwelimishaji na mwanaharakati wa kutetea haki za wanawake toka mwaka 2006 hadi mwaka 2009. Pia kuwa makamu wa kwanza mwanamke wa Malawi toka mwaka 2009 mwezi Mei mpaka mwaka 2012 mwezi wa 4. Na mwaka 2014 jarida la Forbes walimtaja kama mwanamke wa 40 kwa wanawake wenye nguvu duniani na mwanamke mwenye nguvu zaidi barani Afrika. Watatu ni Amina Gurib. Amezaliwa mnamo mwaka 1959 nchini Mauritania. Ni mwanasiasa na msayansikia au waweza kusema mwanasayansi ambaye alikuja kuwa rais wa sita wa Mauritania kutoka mwaka 2015 mpaka mwaka 2018. Alichaguliwa kuwa rais mnamo mwezi Disemba mwaka 2014 kupitia chama cha Alliance Le Peuple, lakini mwaka 2018 alijiuzuru baada ya kuibuka kwa skendo ya rushwa iliyomwandama, ambapo yeye binafsi alisema anajiuzuru kwa maslahi ya taifa. Namba 4 ni Sahle-Work Zewde. Ndiye rais wa kwanza nchini Ethiopia katika historia ya nchi hiyo, na alipata nafasi hiyo ya kuteuliwa baada ya rais wa taifa hilo kujiuzuru. Kabla ya kuteuliwa kwake, Zewde amewahi kulitumikia taifa katika nafasi ya ubalozi kwenye mataifa tofauti tofauti. Amezaliwa mnamo mwaka 1950. Mwaka 2019 jarida la Forbes walimtaja kama mwanamke namba 93 mwenye ushawishi mkubwa duniani. Naam, hao ni baadhi ya wanawake waliopata nafasi ya kuwa marais katika bara la Afrika. Wa kwanza ni Ellen Johnson Sirleaf, lakini wa pili ni Joyce Banda, wa tatu ni Amina Gurib na wa nne ni Sahle-Work Zewde. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo huwa bado zinaendelea kutokea.